Shule ya Sekondari Ushirombo ilipokea fedha taslimu shilingi milioni 584 280,000 na shilingi 28 toka serikali kuu kwa mradi wa SEQUIP kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya ya sekondari Bulangwa tangu tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2023. Hadi sasa hatua iliyofikiwa ya ujenzi ni hatua ya ukamilishaji kwa maana ya upachikaji wa madirisha, topu za milango na uwekaji wa samani ndani. Upande wa vyoo vipo katika hatua ya uwekaji wa vigae, upakaji wa rangi na uwekaji wa mifumo ya maji taka. Hivyo asilimia ya ujenzi mpaka sasa ni asilimia 97. Matarajio ya kukamilisha kazi zote za mradi ni tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2024 kwa hatua zote. Pesa tumika iko katika makundi mawili. Pesa toka SEQUIP na nguvu za wananchi. Pesa toka SEQUIP, jumla ya pesa pokelewa ilikuwa milioni 584 280,000 na shilingi 28. Mpaka sasa jumla pesa tumika ni milioni 497 na 95,150. Pesa bakia ni shilingi milioni 87 184,878 ambazo malipo yanaendelea kwa hatua zinazoendelea katika kumalizia. Nguvu za wananchi. Wananchi walishiriki katika kusafisha eneo, kuchimba msingi na kuweka vifusi ambao gharama yake ilikuwa ni milioni 2,500,000. Gharama za maji, walivuta maji wananchi ambao ndio tumetumia hapa, walitumia shilingi 665,000. Lakini kwa gharama za maji bado wanaendelea kulipa bili katika matumizi yanayoendelea. Pia wananchi walishiriki katika kuchimba mashimo ya vyoo ambayo yaligharimu shilingi 450,000. Lakini wananchi pia wanaendelea kutusaidia ulinzi ambao waligharimu 300,000. Lakini walituchangia pia mchanga tiripu 3 kwa thamani ya shilingi 180,000. Jumla kuu ya nguvu za wananchi ilikuwa ni milioni 495,000. Mradi umesaidia upatikanaji wa ajira za muda. Watu walipata ajira za muda hapa. Kata imepata shule ya sekondari kwani ilikuwa miongoni mwa kata isiyo na shule ya sekondari. Mradi umetanua wigo wa upatikanaji wa elimu katika wilaya yetu ya Bukombe kwa maana kwamba shule zimeongezeka. Mradi utapunguza msongamano wa wanafunzi kwa shule za kata jirani ambapo wanafunzi wa kata ya Bulangwa walikuwa wakichukuliwa.
Nichukue fursa hii kuwapongeza sana wananchi wa kata ya Bulangwa kwa kujitolea kwenu ile 10% nawashukuru sana. Pia nampongeza sana Mheshimiwa DC kwa kusimamia na mkurugenzi kusimamia miradi hii na afisa elimu sekondari. Pia nampongeza Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko, nampongeza Mheshimiwa Rais kwa kushusha hela. Mheshimiwa diwani anasimamia vizuri, mambo yanakwenda. Kilichobaki tutunze miundombinu mizuri imeletwa, tuitunze wananchi.
Chama cha Mapinduzi kinafurahi sana kinapokuta mambo yanaenda vizuri. Kwa kweli hongereni sana watu wa Bulangwa. Kwa kweli Chama cha Mapinduzi kata ya Bulangwa tunawapa maua yenu. Hongereni sana mzee mzee pamoja na timu yako yote. Lakini pongezi hizi mfikie mkuu wa wilaya yetu. Kwa kweli mkuu wa wilaya anasimamia vizuri, anakitendea haki Chama cha Mapinduzi, maana anaisimamia pesa ya mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ipasavyo. Hongera sana mkuu wa wilaya. Lakini Chama cha Mapinduzi nawapongeza na watu wa Bulangwa kwa jinsi mlivyoshiriki katika kazi hii kama ilivyoainishwa katika madodoso haya na kuonesha kwamba milioni 4 na kitu mmechangia kwa kutumia nguvu zenu. Hongereni sana watu wa Bulangwa. Basi sisi Chama cha Mapinduzi tumefurahi kuona mradi na tunaendelea kumwombea afya njema rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Na isitoshe tuendelee kumwombea afya njema mbunge wetu wa jimbo la Bukombe na naibu waziri mkuu kwa kazi nzuri ambayo anaendelea kutuombea watu wa Bukombe ili tuweze kutuletea maendeleo na miradi mingi katika wilaya yetu ya Bukombe. Kwa hiyo tumpongeze sana mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Bukombe.